Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment na kubonyeza button ya notification.
Nimefarijika sana kuja mahala hapa kukutana nanyi kama wanafunzi na wasomi ambao mmeamua kabisa kwa dhati kuonyesha utofauti katika taifa hili kwa namna mnavyofikiri na kutenda mambo yenu.
Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Nikiwa kama mwenyekiti wa vijana taifa wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, na leo ni kwa mara ya kwanza kwa Dar es Salaam kufanya shughuli hii tangu nimepata dhamana hii, ambao vijana wameniamini ni takriban mwezi mmoja sasa umepita baada ya maandiko matakatifu ya Mungu yaliyoweza kusadiki na kueleza kwamba wacha magugu na ngano vyote pamoja, ili wakati wa mavuno tutofautishe kati ya magugu na ngano. Magugu yanaendelea kuondoka. Naamini haijakosewa na nitawatendea haki kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja nikiwa kama mwenyekiti wa baraza hili la vijana Tanzania lenye vijana wengi kuliko chama chochote cha siasa, japo ni chama cha upinzani. Ndugu zangu wanachaso, ninatambua nina mambo mawili makubwa napaswa kuzungumza. Jambo la kwanza ni hali ya kisiasa katika nchi yetu, na jambo la pili, nafasi ya vijana wasomi katika chama na taifa. Naomba itambulike kwamba kwa wakati huu wa sasa tunapoendelea na serikali hii ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano ya serikali ya Magufuli, ambaye leo hii ukimsifia ni tatizo na ukimkosoa ni tatizo pia. Tunaishi katika mazingira ambayo vyama vya upinzani katika nchi hii vinapewa kazi ambayo havifanani na usajili wa shughuli wanazopaswa kufanya. Vyama vya upinzani vimepata usajili kufanya siasa, lakini leo serikali hii inazuia vyama vya siasa kufanya shughuli zao. Sijui wanahitaji tufungue makanisa ama tufanye biashara. Ni wakati ambao kama vijana tuna nafasi kubwa ya kukataa jambo hili, na kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa vijana na tunatambua na slogan yetu tunaposema nguvu ya vijana ni mabadiliko, tunaposema vijana ni nguvu ya mabadiliko, tutakwenda kuionyesha nguvu hii ya mabadiliko katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Na mwenyekiti wa chama taifa ametoa maelekezo, 2018 ni mwaka wa mabadiliko wa siasa katika nchi yetu. Hatupaswi kulalamika tena katika siasa ya nchi hii. Kwa wakati huu tupo katika mkwamo mkubwa wa siasa. Demokrasia yetu ipo ICU. Demokrasia yetu inapumua katika hali ambayo si ya kuonyesha uhai wake, na kuna watu hawaoni hili, na kuna tafsiri kubwa ya watu wengine wachache na ni wapuuzi wanaoamini siasa za vyama vya upinzani ni fujo. Wanaamini tunapoikosoa serikali kama vyama vya upinzani, tunapoielekeza serikali, tunapoishauri serikali, wanafikiri wote tunapaswa kufanana na mawazo ya CCM. Hatuwezi kuliendesha taifa tukiwa na mawazo yanayofanana. Lazima uwepo wa vyama vya upinzani, tena ni kwa mujibu wa sheria sura 258 ya vyama vya siasa inaeleza kwamba uwepo wa vyama vya siasa na shughuli zake. Lakini toka awamu hii ya Magufuli imekwepo madarakani, hakuna usalama wa vyama vya siasa, na amepata kueleza na kuhubiri katika maeneo mengi kwamba mpaka itakapofika 2020 atahakikisha vyama vya siasa vitakuwa vimekufa. Vitakufa vingine, Chadema haitakufa chini ya baraza analoliongoza. Ziko hatua tunaendelea kuzichukua, na kuna mambo mengine hatutayazungumza, wataona kwa vitendo, kwa sababu wanafikiri nchi hii kila mmoja anapaswa kufikiri wanapofikiri wao. Na kwa sababu nakwenda kuongoza baraza hili kwa kipindi hiki, Ninaomba mjifunge mkanda, ninaomba mjiandae, tukapambane na hawa watawala waliofunga ndoa na maadui ambao Mwalimu Nyerere aliwakataa. Umasikini, ujinga na maradhi ndio wanaopelekea haya yanaendelea kutokea katika nchi hii. BAVICHA hatutaikubali. Tunahitaji kila mmoja atambue kwamba ni wakati mwafaka wa kupambania haki ya taifa hili. Wamezungumza viongozi hapa, wamewa-inspire namna gani ambavyo vijana tuna role kubwa katika hali hii ya kisiasa tulionayo leo. Tukiendelea kukaa kimya, nafikiri tutaendelea kuwa katika hali mbaya zaidi kuliko wakati huu tulionao leo. Na hata hii nafuu iliyopo leo katika nchi hii ni kwa sababu Chadema hatujakaa kimya. Leo kila mtu, wakati serikali hii imeanza madaraka, wakati tunakamatwa, mimi nakumbuka nilikamatwa Iringa, ilikuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 7 2016. Nimesafirishwa kutoka Iringa usiku kama jambazi kuletwa Dar es Salaam. Kosa langu ni uchochezi. Kesi za uchochezi nimezipata takriban kesi 7 mpaka leo, na zote nimezishinda. Ni aibu kwa serikali hii iliyoko madarakani. Lakini kama tukiamua kukaa kimya, na kuna watu na taasisi nyingi zilitupuuza, wakasema hawa Chadema wana fujo, lakini leo tunavyozungumza, kukamatwa kwa viongozi wa upinzani, vyombo vya habari vinafungiwa, vyombo vya habari vinatozwa fine ili watoe taarifa ambazo watawala wanazipenda na si kile ambacho wananchi wanapaswa kusikia na kuviona. Leo waandishi wa habari hawako salama, wanapotea. Leo wanasiasa wanapigwa risasi mchana kweupe kwenye nyumba za serikali, ndani ya serikali hii. Leo kinaibuka kikundi kidogo cha vijana wanaojiita UVCCM ambao mimi nawaita ni watoto wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili watetee maslahi ya baba zao. Wanatetea serikali ambayo hatuko salama katika nchi. Kila mtu leo analia. Wanasiasa, wakati tunalia Chadema, kuna watu walifurahi. Leo hata wachungaji wakihoji, wakikosoa serikali, wakielekeza, wanaitwa wachochezi, wanapewa kesi. Kwa kila mahali ambako kuna mtu atasimama, taasisi itasimama, itaeleza katika kila namna yoyote kuikosoa serikali, huyo mtu ni mhaini, huyo mtu ni mchochezi, huyo mtu hafai kuishi katika nchi. Atapewa kila aina ya majina machafu ili waweze kufikia lengo lao la kutaka kulazimisha kuonekana wanapendwa sana. Hii ndio serikali ambayo inahubiri maendeleo katika nchi. Inaogopa katuni, katuni ambayo haionyeshi sura ya mtu, inaonyesha mchoro. Lakini leo serikali inaogopa katuni. Serikali inayoamini kuleta viwanda vingi, leo takriban rika zote katika nchi hii viwanda vikubwa ambavyo serikali hii imeleta ni betting. Leo vijana na wazee wote wana beti nchi hii, ni umasikini. Ndio serikali inayoamini betting. Leo ndio mahali ambako watu wamejipatia ajira, mpaka wazee babu zetu leo wanajua kubeti, maskini ya Mungu. Serikali hii alafu inajinadi ni serikali ya wananchi. Serikali hii ambayo inafikiri kwamba kila mtu, na kwa sababu ametengeneza mazingira ya watu kuwa waoga. Serikali ambayo inaleta sheria kandamizi, cybercrime. Leo kuna watu hawataiona pepo kwa sababu tumekaa kimya kusema ukweli, tukiogopa sheria itaweza kutupelekea tukamatwe na kufungwa. Lakini sheria hii inapingana na sheria inapingana na katiba mama ya Tanzania. Sheria ya cybercrime leo inakimkamata hata kijana wa miaka 12, hata kijana wa miaka 13 akiandika jambo baya ambalo mtukufu halipendi, atakamatwa, atahukumiwa sawasawa na kijana ama mtu mzima kwa mujibu wa katiba kuanzia miaka 18 na kuendelea. Katiba hii ya sheria ya cybercrime ana kama mtu yeyote yule, mradi tu umemkwaza au umemwandika mtukufu vibaya. Sheria ya cybercrime ambayo kila mmoja leo, kila mtu ameguswa hapa. Watu sasa hivi wamekaa kimya. Tumeruhusu kufanya siasa ya mitandao kwa sehemu kubwa. Nilitegemea leo napokuja kuzungumza na Festia na wanafunzi wa chuo kikuu, chuo ambacho kina wanafunzi wengi akuzidi vyuo vyote Tanzania kama sikosei, nakuta mko takriban watu 100 plus. Sijaamini. Mmetishwa au waliposikia Sosopi anakuja wakaamua kuwekea test? Maana nimesikia kuna wengine wamepewa leo wafanye test mchana ili wasihudhurie, Mkutano wa BAVICHA mahala hapa. Wanaweza kuwasumbua wakisema kwamba mnafanya siasa vyuoni haziruhusiwi, lakini wakumbusheni serikali hii mtukufu maneno anayoyatamka ni tofauti na yale anayoyatenda. Alisema hahitaji siasa vyuoni, lakini juzi mmeona uchaguzi wao, wakati wale watoto wao wanachaguana kule Dodoma, walikwenda kutumia chuo cha umma cha mipango kuchaguana, wakati sisi tunazuiwa hata kutumia kumbi za vyuo ama taasisi mbalimbali za kiserikali. Tumeona wakati fulani tulitaka kufanya kongamano pale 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 Ilala, tukazuiwa, eti ukumbi ule hautaruhusiwa kufanyika kwa sababu unafanyika na chama cha upinzani. Lakini wao wanatumia kumbi za umma kufanya mambo yao ya hovyo kabisa. Vijana tumeendelea kuwa kimya ama tunalalamika kwa kutumia MB na vidole vyetu katika mitandao. Na mimi nataka niwahakikishieni, sihitaji vijana wengi sana niwaongoze kwenye hili baraza langu. I need very few people but better few people. Yaani kama kuna watu ni waoga katika kipindi hiki ambacho mimi nakwenda kuliongoza hili baraza, weka pembeni. Nahitaji watu wachache very smart, nahitaji watu wachache wanaojitambua. Tunakwenda kuongoza mapambano katika nchi hii. Mimi nasema huu mwaka kama mbwai na iwe mbwai, narudia tena. Jiandaeni, nitafanya ziara nchi nzima. Sitaendelea kujibizana na hao watoto wa viongozi wa UVCCM. Nataka ni dili na maisha wa Tanzania na vijana wote katika nchi hii. Niwaombeni sana katika kipindi hiki na hali hii ya siasa katika nchi yetu, tunahitaji kuendelea kuimarisha baraza letu ambalo limegusa maisha ya vijana wetu, limegusa maisha watu wote bila kujali itikadi zao. Niwatake kuamini kwamba we are born to die, not to stay in this world. Let's die kama ni kupigania haki. Tunahitaji kupambana, tunahitaji kuonyesha ujasiri, tunahitaji kuendelea kuamini hata tulipo hapa kuna watu wako hapa kwa ajili ya kazi maalum. Si hatuogopi, wasaliti wako hapa. Yaani kuna watu wamekuja hapa kwa ajili ya kazi maalum. Tukitizamana watu wamevaa combat hapa vizuri. Kuna watu wamevaa t-shirt za chama hapa, wamenunua kabisa jana, ni mpya na skafu zinaonekana, lakini kumbe wamekuja kwa kazi maalum. Hatuogopi. Fanyeni na pelekeni taarifa. Magereza zipo si kwa ajili yetu, na bora twende magereza watu ambao tunapambania haki, na magereza ambazo zinahitaji kuwapeleka watu wenye makosa. Leo wanasamehewa wabakaji na kupelekwa Ikulu, tena kwa makofi na media nyingi. Waziri mwenye dhamana anawabeba na kuwapeleka studio kwa kutumia fedha za umma ili wakarekodi nyimbo wabakaji wa watoto hawa. Leo tunafika mahala tunafikiri kirahisi rahisi. Kuna watu wanafikiri nchi hii inahitaji malaika atoke mbinguni kuja kuikomboa. Guys, ni bora kizazi hiki kipotee ili kizazi kingine kije. Kama dhamira yetu ni kuendelea kuwa waoga, kama dhamira yetu ni kuendelea kuogopa, kama dhamira yetu ni kuendelea kuamini kwamba elimu yangu nitaipeleka wapi, degree yangu, masters yangu na familia yangu na watoto wangu, kama tutaendelea kufikiri katika huo muktadha, itatuchukua muda mrefu na hatutaweza kuondokana na kadhia ambayo CCM imeendelea kutuletea. Ndugu zangu wasomi wenzangu, tambueni maovu haya yote yanaendelea kufanyika katika nchi hii. Leo tukizungumza ufisadi, tukizungumza elimu duni, tukizungumza miundombinu mibovu, hakuna ajira, tukizungumza afya duni katika nchi hii, maovu haya yote yameletwa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna serikali ya chama chochote cha siasa katika nchi hii iliwahi kupata kuongoza nchi hii zaidi ya CCM. Haya yanayofanyika na yanayoonekana kurekebishwa, haya yanaonekana ambayo wakati wote tunapiga kelele, yameletwa na CCM. Kwa tunapoendelea kupambana, tuendelee kuambia umma na kuwakumbusha Watanzania, sisi Chadema hatukuwahi kupata dhamana ya kuongoza nchi hii. Ndio maana wakati wote tunalia na kuwaeleza Watanzania, mtuamini japo kwa mwaka mmoja, tuonyeshe discipline ya nchi hii. Lakini kwa sehemu kubwa sisi vijana tumekuwa ni watu wa kulalamika wakati mwingi sana. Mimi nimesema binafsi sitalalamika tena. This is enough. Tunahitaji kuwa ni job, tunahitaji kuwa ni watu wa kwenda kufikiri namna gani ya kutatua matatizo tulionayo.
Problem solvers, lakini sio kuwa ni problem creators katika mazingira ambayo kila mmoja anafikiri anaweza akasaidia. Mimi niwahakikisheni, Chaso mmeeleza changamoto nyingi sana hapa. Ni wakati mwafaka.
Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.